Lakini sasa imekuwa tena si haja na dharura, bikadri ma tahtaju dharura, imekuwa sasa hivi ni tawassul. Wakitembea na wanafunzi wao wakienda uwanja wa ndege wanachukuliwa picha wote wanaenda huko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ahibba, ma'ashara al-muslimin, ma'ashara as-salafiyin, hii kalima ni kwa lengo au tunatoa kalima hii kwa lengo la kuwabainishia masalafi wote, wa bil khusus wale ambao wametunasihi ima kwa wazi au wametunasihi kwa siri, ya kwamba nasaha zao tumezikubali kwa yale ambayo yamejitokeza katika ile makta ya video ambayo tulirekodi tukiwa airport. Kwa hivyo almuhim kwamba katika masala ya nasiha na masala ya udugu na masala ya mwenendo katika maisha yetu, kwamba lazima watu tudumu katika ile kunasihiana, kwa sababu kawaida ya binadamu ni mwenye kukosea. Kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Yaani mwanadamu hana uchache wa kukosea, bali ni mwingi wa kukosea. Kwa hivyo na sisi tunakiri kwamba katika ile audio tulikosea au katika ile video tulikosea, na tuseme kwamba zile tawasuati zote ambazo zimetajwa biidhnillahi azza wa jalla, mambo yote yatarekebishwa na mambo yote insha Allah tutayafanya kwa ufanisi vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tuwashukuru wote ambao wametumia nasaha ima za wazi au za siri, na akiwemo ndugu yetu Abul Abbas Hassan, Allah muhifadhi na ampe taufiki, kwamba tunakwambieni jazakumullahu khaira. Na mtakapokuwa mmeona mengine katika hayo, kwa sababu sisi tuna wingi wa kukosea kama binadamu, basi msisite kutukosoa kwa njia yoyote ile. Na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tutakapokuwa tumekosolewa na kurekebishwa, basi Allah atupe taufiki ya kuzikubali nasaha na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio jambo ambalo ni muhimu. Kwa hivyo nirudie kusema kwamba ile audio biidhnillahi azza wa jalla ambayo katika mitandao yetu ya Wajawema Online TV na kila sehemu ambayo tulituma, basi zote hizo tutaweza kuzifuta biidhnillahi azza wa jalla, na mambo yataendelea kama kawaida ilivyokuwa kabla. Kwa hiyo kwa ufupi, bilikhtisar au alhasil, kwamba nasaha zenu mashekhe wangu na ndugu zetu maduati ambazo mmetupatia, ima nyinyi wenyewe mubashara au mmezituma moja kwa moja kwa mitandao ya WhatsApp au tumezipokea kupitia mitandao ya YouTube au katika maeneo mbalimbali, nasaha tumezipokea na tunazifanyia kazi. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.